Kila ninapoifikiria safari ya jimbo la Buchosa tangu nimeingia madarakani na tangu limekuwepo mpaka hapa tulipo, nina kila sababu ya kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo Buchosa imeweza kupiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo ndani ya miaka 4 ambayo mimi nimekuwepo madarakani kama mbunge wa jimbo, na imepiga maendeleo makubwa zaidi ndani ya miaka 3 ya kuwepo kwa Rais Samia Suluhu Hassan madarakani. Ndani ya miaka 3, kueleza kwa kifupi tu ni kwamba tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 63 za maendeleo. Bilioni 63 za maendeleo tangu Mama Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Rais, lakini kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo inawahudumia wananchi wa jimbo la Buchosa. Tunajenga sekondari nyingi, tunajenga vituo vya afya vingi. Kwa hivi sasa nimezindua ujenzi wa shule tatu katika muda ambao nimekwenda ndani ya wiki 2. Nimezindua ujenzi wa shule ya sekondari ya Isaka, shule mpya ambayo serikali imetoa fedha karibia milioni 600 kwa ajili ya kujenga shule eneo la Isaka ambalo wananchi watoto walikuwa wanatembea karibu kilomita 15 kwenda shuleni kila siku. Kwa hiyo mama amesikiza kilio cha wananchi wa Isaka, ametoa karibu milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya Isaka. Tumezindua ujenzi wa shule ya sekondari ya Bugoro ambako pia rais ametoa milioni 584 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari kuanzia chini mpaka juu bila mwananchi kutoa hata senti 5. Serikali yenyewe ndio inajenga. Lakini tumezindua ujenzi wa shule ya msingi Luchili, shule mpya Luchili, serikali imetoa milioni 380 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya msingi. Mambo ni mengi, tunajenga kituo cha afya Nyanzenda, tunajenga kituo cha afya Bukokwa, kituo cha afya Nyanzenda, tunajenga kituo cha afya Maisome, tunajenga kituo cha afya Rushamba, lakini tunaanza kujenga kituo cha afya Nyakasungwa, na tunajenga kituo cha afya kingine kitaanza hivi karibuni katika eneo la Bukokwa. Vituo vya afya vinne vipya vinajengwa kwenye jimbo la Buchosa. Kwa hiyo mambo ni mengi sana yanafanyika. Kuna miradi ya maji mikubwa ya mabilioni ya fedha. Huko mradi wa maji wa Bupandwa wa bilioni 7, huko mradi wa maji wa Kafunzo wa bilioni 4.5, huko mradi wa maji wa Bugoro wa bilioni 2.6 na zaidi hivi kidogo. Lakini nakuja miradi mingine mingi ya maji. Kwa maji peke yake tunakaribia karibu bilioni 20 kwa maji peke yake. Kwa mara ya kwanza wananchi wa vijiji vya Mwangika, vijiji vya Bupandwa, vijiji vya Katwe na kwingineko wanachota maji bombani, haijawahi kutokea. Kwa hiyo mambo yanayofanyika ni mengi sana. Na hiyo niko hapa mbele kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo lazima ieleweke kwamba mambo haya siyafanyi kwa fedha zangu, ila serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya CCM inafanya. Kazi yangu kama mbunge ni kwenda bungeni kudai maendeleo yaende kwetu, kwenda bungeni kupeleka shida za wananchi. Kwa hiyo nataka nimshukuru sana serikali kwa mambo yote yanayofanyika, na nafahamu ya kwamba tunajenga, tumepeleka milioni 500 karibu na 80 na kitu, karibu milioni 600 kwenye shule kadhaa kwa ajili ya kujenga mabweni ili watoto wa kike wasomee shuleni, wasitembee umbali mrefu wakarubuniwa njiani. Tunajenga chuo cha ufundi kwa mara ya kwanza tangu historia ya kuwepo kwa jimbo la Buchosa hatujawahi kuwa na chuo hata kimoja. Lakini Mama Samia ametupatia fedha, tunajenga chuo cha ufundi Kayenze ambacho itakuwa ni VETA, watoto wetu waweze kujifunza kutengeneza taaluma mbalimbali, stadi mbalimbali, kuchomelea, kujenga, umakenika na vitu vingine, ili tuweze kuwaondoa watoto wetu kwenye utegemezi. Kwa serikali inafanya kazi nyingi sana kwa kweli. Kwa hiyo nimekuja hapa mbele yenu leo kuishukuru sana serikali. Binafsi nataka nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa anavyosikiliza shida zetu.
Na namna ambavyo anasikiliza na kusaidia na kuleta mabilioni ya fedha majimboni ili kuondoa kero za wananchi. Sasa wao wanasema usiposhukuru kwa kidogo huwezi kushukuru kwa kikubwa. Changamoto ni nyingi, haziwezi kuisha mara moja. Yaani hatuwezi kuzimaliza. Changamoto hizi nilizikuta na waliokuwepo walizifanyia kazi zikapungua, na tunaendelea kuziondoa kidogo kidogo. Siwezi kuzimaliza zote changamoto zote kwa wakati mmoja, lakini kwa hakika wananchi ni mashahidi. Buchosa imepiga hatua kubwa sana ndani ya miaka 4. Hata ukifika jimboni leo mwenyewe utaona barabara zinapitika kila mahali. Hakuna mwananchi aliyekwama wakati wa masika, hakuna. Huko nyuma tulikuwa tunasafiri masaa 8 kwenda Mwanza mjini kutoka jimboni kwangu, yaani kilomita 80 tu mpaka 90. Lakini leo hii unakwenda kwa masaa 3 umeshaingia Mwanza, na unakwenda na kurudi mara mbili mara tatu kwa siku. Mabasi mazuri kabisa yanakwenda mpaka kijijini ambayo zamani yalikuwa hayapatikani. Kwa hiyo mimi niseme ukweli, nchi hii inapiga hatua kubwa sana. Kwa wale ambao wamezaliwa miaka hivi karibuni wanaweza wasielewe, lakini waliokuwepo siku nyingi wanaweza wakaelewa kwamba Tanzania inapiga hatua kubwa sana za maendeleo. Na mimi nipongeze sana serikali yangu kwa namna ambavyo inajitahidi kuwa serikali bunifu ili kuweza kuongeza mapato. Pato la taifa limeongezeka sana kwa hivi sasa. Pato la taifa kwa sasa hivi ni bilioni dola zinakaribia bilioni 90, jambo ambalo zamani haikuwa namna hiyo. Kwa hiyo pamoja na changamoto ambazo nchi imepitia, imepita kwenye mambo ya COVID-19 au uviko 19, uchumi wa dunia ulivurugika sana, vita vya Ukraine, vita sehemu mbalimbali za dunia, lakini Tanzania bado imeweza kuondoa uchumi wake kwenye ukuaji wa 3% na sasa hivi inakuwa kuelekea 5%. Nchi nyingi zinashindwa kufanya hivyo. Nchi za Afrika Mashariki nyingi zinashindwa kufanya hivyo, lakini Tanzania imefanikiwa kuongeza pato la taifa. Tanzania imefanikiwa kukuza uchumi wake katika mazingira magumu kabisa. Kwa hiyo mimi naipongeza serikali kwa kweli. Rais wetu amekuwa mbunifu sana, na ukijaribu kuangalia ubunifu wake mkubwa kabisa kwenye utalii, kwa kufanya kitu kidogo tu kinaitwa Royal Tour, mapato ya utalii yamepanda kwa kitendo kimoja tu cha kufanya sinema moja inaitwa Royal Tour. Kwa hiyo nchi hii inahitaji ubunifu sana ili kuweza kuongeza mapato. Na siku zote nimesisitiza, na jambo hili nitasisitiza tena leo, ni kwamba ili Tanzania itoke mahali ilipo iende kwenye uchumi wa kati wa juu, lazima kama nchi tujifunze sana kutumia rasilimali zetu ambazo Mungu ametupa. Tuanze kupata fedha za kutosha kutoka kwenye rasilimali ambazo Mungu ametupa. Sekta mbalimbali za uchumi, kilimo lazima kichangie pato la taifa. Nashukuru serikali yetu imeligundua hilo. Sasa hivi inatoa fedha nyingi sana kwenye kilimo, bajeti imeongezeka, imekuja na miradi mbalimbali ya umwagiliaji nchi nzima ili kwamba kilimo kichangie pato la taifa. Kwa muda mrefu kilimo kimekuwa kichangie sawa sawa pato la taifa. Serikali imeamua kilimo kichangie, serikali imeamua utalii uchangie, serikali imeamua madini yachangie, na kwa kweli kila sekta ichangie. Serikali imeamua sekta ya marine, uvuvi ichangie pato la taifa. Sasa sekta hizi zote zikichangia vya kutosha pato la taifa, nina uhakika pato la taifa itaongezeka. Na pato la taifa likikuwa kubwa, ukigawa kwa idadi ya watu walioko Tanzania, utapata pato la mtu mmoja mmoja, per capita income itaongezeka. Per capita income ikiongezeka, tafsiri yake ni kwamba nchi inahama kwenye umaskini inaenda kwenye uchumi wa juu ambao utawezesha taifa letu kuwa miongoni mwa mataifa yenye uwezo kwa kutumia rasilimali zetu. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tutumii vizuri rasilimali ambazo Mungu ametupa. Utajiri ambao Mungu ametupa umekuwa ukitumika kunufaisha nchi nyingine, mataifa mengine. Sisi tumekuwa tunufaiki na rasilimali ambazo Mungu ametupatia. Sasa ni wakati sahihi sasa kwa Afrika ikiwemo Tanzania kuanza kutumia utajiri ambao Mungu ametupa kujiletea maendeleo. Unaweza kuwa na utajiri mkubwa sana, lakini kama hujautumia watu wako wakaendelea kuwa maskini. Huwa natoa mfano mmoja rahisi, huwa nauzungumza mara kwa mara kwamba duniani kwa utajiri wa mafuta, nimsikize vizuri, Tajiri wa mafuta duniani, tajiri namba 1 wa mafuta duniani ni Venezuela. Venezuela ndio tajiri namba 1 wa mafuta kwa maana ya akiba, reserve ya mafuta. Wa pili ni Saudi Arabia. Saudi Arabia ndio nchi ya pili, na ya tatu ni Urusi. Lakini Venezuela pamoja na utajiri wote ambao inao wa mafuta ni nchi maskini. Umaskini wa Venezuela ni mbaya kuliko umaskini wa Tanzania. Nchi inayofuata Venezuela ni Saudi Arabia. Pato lake la taifa GDP ya Saudi Arabia kwa mwaka ni trilioni 2.7. Wakati pato la Venezuela ni bilioni 270. Unaweza ukaona. Kwa hiyo unaweza kuwa na utajiri mkubwa sana, lakini usipoutumia nchi yako kama maskini na watu wakawa maskini. Sasa nchi yangu Tanzania ninavyoiona hivi sasa chini ya Mama Samia, amegundua ya kwamba ili tupige hatua mbele tutumie rasilimali zetu. Tusiwe na utajiri mkubwa afa hatuutumii, tuendelee kuwa maskini. Wanakuja hapa wajanja wachache, wafanyabiashara wa kimataifa wanachukua kila kitu, wananufaika wao. Sasa rais ameanza kuchukua hatua, na hili mimi namuunga mkono kama mbunge wake 100%. Naamini kwamba tukitumia ardhi yetu Tanzania, ukubwa wa ardhi ambayo inayo ni square kilomita 945,000, lakini ardhi inayolimwa ni ndogo na kilimo chenyewe ni kilimo cha kutegemea mvua. Sasa tukiitumia ardhi yetu, watu wakalima, vijana wengi ambao wanamaliza vyuo vikuu wakaajiriwa kwenye kilimo, mapato yakaongezeka kwenye kilimo na masoko ya mazao ya kilimo yakawepo, Tanzania itanufaika na ardhi yake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.